Katika taarifa nyingine kutoka kwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenski, anasema kuvuka kwa mpaka na kuingia Poland kwa ndege isiyo na rubani ya Urusi kulitokea saa 6:50 kwa saa za huko. Anaandika kwenye X kwamba angalau ndege zisizo na rubani mbili za Urusi ambazo ziliingia katika eneo la Poland wakati wa usiku zilitumia anga ya Belarus. Hii inaweza kuwa kubwa kuliko takwimu iliyotangazwa hapo awali, anasema kama ukumbusho. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema jeshi la Poland lilirekodi mashambulizi 19 ya ndege zisizo na rubani katika anga ya nchi hiyo usiku kucha. Ndege zisizo na rubani inavyoonekana zilikuwa zikikaribia kushambulia Poland na vile vile Ukraine, anaongeza. Anasema data iliyopatikana inaonyesha kuwa kulikuwa na angalau dazani mbili za ndege zisizo na rubani za Urusi ambazo zingeweza kuingia kwenye anga ya Poland. Ukraine inafanya kazi katika kuthibitisha hili, anaongeza. Hata hivyo, Kremlin imetoa maoni yake ya kwanza kuhusu Poland ikisema haitatoa maoni. Hatungependa kutoa maoni juu ya hili, alisema msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov kwenye mkutano wake wa kila siku na waandishi wa habari. Hili si suala kwetu kufanya hivyo, ni suala la Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Alipoulizwa kuhusu tuhuma zilizotolewa Moscow, Peskov alijibu, uongozi wa Umoja wa Ulaya na NATO unaituhumu Urusi kwa uchochezi kila siku, kwa kawaida bila kuunga mkono jambo hili. Hii ni TMC News Updates Mataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.